Lako ni gani kwa wale ambao kule kaskazini wanasema kwamba tunahitaji chakula sasa, na kama si sasa, sasa hivi,
Ni kuwauliza tu watupatie muda wa chini ya wiki moja.
muda na ukiwa na njaa?
Na unajua unatakana ndugu yangu Fred kufahamu ya kwamba magala ya taifa mambo ya mazao haijafunguliwa ya mahindi, NCPB, National Cereals and Produce haijafunguliwa. So hata tuko na mahindi lakini tutachukua wapi? Na unajua nimesikia waziri akitaja wale millers. Unajua millers ni wafanyabiashara. Watataka ile mahindi ya bei ya chini ndio waweze kupata ile maradufu mapato yao. Ndio maana nasikia watu wengine wanasema, na nataka niweke hii wazi, watu wengi huwa wanasema oh, mbona millers wanasema hakuna mahindi. Wakati millers walisikia kwamba wale wanashaga mahindi walisikia kwamba kuna mahindi ambayo inatoka nchi za nje na bei yake itakuwa chini, hawatakubali kununua mahindi yetu ambayo tunauza zaidi ya gunia moja 5,000 ambayo tunataka tu turudishe gharama. Na ikiwa kwa sababu serikali iko na mpango mzuri wa kukusalisha na kuleta mambo ya mbolea ikuje katika bei nafuu, mambo ya mbegu na ile kutusaidia tukisalisha kwa bei ya chini tutauza mahindi yetu katika bei ya chini. Lakini kwa hii watusamee ili turudishe tu gharama, kwa sababu hawa wakulima wengi ambao unaona, hawa wakulima wengi ambao unawaona saa hii ndugu yangu wako katika Shylock, kwa sababu walichukua pesa, wakachukua hizo pesa wakaenda kununua mbolea, wakaenda kununua mbegu, wakajitolea mwanga.
Uone gharama itapanda zaidi.
In fact, kitu ambayo inatakana kama taifa, inatakana tuwashukuru wakulima kwa kuwa na hiyo ujasiri, kwa kuwa na hiyo Ukenya, that patriotism, ndio wakarudi mashambani wakasema ingawa ile mbolea na mbegu ni bei ya juu, sisi kama Wakenya hatutakubali kutoenda mashambani kwa sababu tunapenda Kenya na tunataka chakula, kila Mkenya aweze kupata, kila Mkenya aweze kupata chakula. So ombi langu na suluhu yangu ni kwamba uagizaji wa mahindi gunia milioni 10 isimame mpaka mwezi wa 3, na watupatie nafasi wanunue mahindi yetu yote waweke katika magala ya taifa ama strategic grain reserve. Alafu serikali ama wizara ya viwanda ituambie sisi mmezalisha gunia milioni 35, lakini mahitaji ya taifa la Kenya ni maybe milioni 50 ya mahindi. Then
Tutazungumzia kuhusu hiyo deficit.
wataleta hiyo deficit.
Tutazungumzia kuhusu deficit.
Yes, yes.
Moses Kuria anasema kwamba mahindi ambayo yameagizwa hayatauziwa Wakenya au hayatapewa Wakenya kabla wakulima wote wanunuliwe. Utasema nini?
Ikiwa waziri atatuambia leo ya kwamba yale mahindi ambaye yanatakana kuletwa katika taifa la Kenya hataletwa saa hii, sisi hatuna shida, kwa sababu ikifika hiyo wakati tutajua kuwa kila mkulima wa mahindi ashachukua mahindi zake katika soko ama katika NCPB ama katika Strategic Grain Reserve. Akituambia hivyo, roho zetu zitatulia. Kama vile Wakatoliki wanasema, sema neno moja na roho yangu itapona. Sasa itakuwa ni jukumu. Ikiwa leo waziri wa masuala ya viwanda na biashara, waziri wa kilimo wakisema leo hatutaleta mahindi kwa sasa mpaka tununue yale mahindi ambayo yamezalishwa na wakulima wa taifa letu la Kenya, sisi tutashukuru. Na ikiwa serikali baada ya kuchukua mahindi zetu watuambie kuna shortage ama kuna deficit, sisi kama viongozi na kama wakulima tutakubaliana, kwa sababu hatutaki Wakenya waumie kwa masuala ya mambo ya njaa.
Kuna wale ambao na si kuna wale imekuwa kwa wakulima kadhaa ambao huweka mahindi hadi wakati bei itapanda. Ikiwa tutapata swala kama hilo, mtu ambaye anasubiria chakula hiki afanye nini?
Nafikiri kama unajua, nimesikia hiyo propaganda ambayo inataka kuharibia sifa wakulima wetu, na inashangaza na inashtua, kwa sababu wale ambao wanaendesha,
Ile hoarding. Lakini Rais Uhuru Kenyatta mstaafu ashasema kwamba kuna wakulima ambao wanashikilia wakati moja.
lakini hakuna ushahidi wa kutosha kuonyesha wakulima. Hii ni kuharibia tu wakulima wetu jina. Badala ya kuwasherekea wakulima wetu, tunachukua propaganda kujaribu kuweka majina kwa wakulima wetu. Mimi ambapo natoka na najua wakulima ambao ni wakubwa wakubwa ambao wako na mahindi lakini hawana katika magala yao. Hakuna mtu amewahi toa ushahidi amesema tumeenda kwa mkulima fulani katika gala lake la mahindi kuna magunia kadhaa ambaye ameficha. Hakuna, na hata kisheria haikubaliki kufanya ile maneno ya hoarding ama kuweka ndio kutime bei iende juu. So mimi nataka nihakikishie taifa hizo ni propaganda ambao wanataka kuharibia majina yetu wakulima.
Sisi kama wakulima tuko katika mashamba tunavuna, haijaletwa katika maghala yetu ya mahindi. Ikiletwa tuko tayari NCPB na National Strategic Grain Reserve tuko tayari kuchukua pale mahindi, Wakenya wapate nafuu, wapate chakula katika bei bora, lakini mkulima wa mahindi tupate bei mzuri ya kurudisha zile gharama ambayo tulitumia katika upanzi wa msimu uliopita.